Asili ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha chanzo, asili au mizizi ya kitu fulani. Linaweza kutumiwa kuashiria asili ya vitu mbalimbali, iwe ni asili ya binadamu, asili ya kitu chochote katika mazingira, au asili ya tamaduni na desturi za watu fulani. Kwa mfano, mtu anaweza kuuliza juu ya asili ya chakula, asili ya lugha au asili ya mtu mwenyewe, ikimaanisha ni wapi au jinsi vitu hivyo vimeanzia. Neno asili pia linaweza kumaanisha hali ya asili au tabia ya kweli na isiyoigizwa na kitu. Asili ya mtu ni nini? Asili ya mtu inahusu chanzo au mizizi ya mtu huyo, yaani ni wapi mtu alizaliwa, asili ya kabila lake na historia ya kizazi chake. Inajumuisha mambo kama urithi wa kimaumbile, tamaduni, lugha na desturi ambazo mtu amebeba kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Asili ya mtu inaweza kujumuisha pia mazingira ya kijiografia ambayo mtu alikulia au ameishi na athari za mazingira hayo kwa maendeleo yake na utambulisho wake. Mfano, mtu aliyekulia katika jamii ya wafugaji anaweza kuwa na tamaduni, ujuzi na uzoefu unaohusiana na ufugaji. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba asili ya mtu sio tu kuhusu vitu vya nje kama vile mahali alipozaliwa au kabila lake, bali pia inahusisha mambo ya ndani kama vile maadili, imani na maoni ya mtu huyo ambayo yanaweza kuathiriwa na malezi, elimu na uzoefu wa maisha. Kwa ujumla, asili ya mtu ni mchanganyiko wa mambo ya kimwili, kitamaduni na kisaikolojia ambayo huunda utambulisho wake binafsi na uhusiano wake na jamii anayotoka. Kulinda asili ya mtu ni muhimu kwa sababu inahusiana moja kwa moja na haki za binadamu, utambulisho na utofauti wa kitamaduni. Hapa kuna baadhi ya sababu kwa nini kulinda asili ya mtu ni muhimu. Moja, utambulisho na heshima. Asili ya mtu ni sehemu muhimu ya utambulisho wake. Kuilinda inamaanisha kuheshimu na kuthamini uzoefu wake wa kitamaduni, lugha, desturi na imani. Utambulisho wa mtu unachangia hisia ya kuwa na thamani na kuwa sehemu ya jamii inayomzunguka. Namba 2, haki za binadamu. Kulinda asili ya mtu ni kuheshimu haki zake za kimsingi. Haki za binadamu zinajumuisha haki ya kuwa huru, kuishi, kujieleza, kuabudu, kuwa na utambulisho na kushiriki katika utamaduni wake. Kuheshimu asili ya mtu ni kulinda haki hizi na kuhakikisha usawa na uhuru wa kila mtu. Namba 3, utajiri wa utamaduni. Asili ya mtu inachangia katika utajiri wa utamaduni duniani. Kila kundi la watu lina lugha, desturi, sanaa na maarifa ambayo ni ya kipekee na yenye thamani. Kupoteza asili ya mtu kunaweza kusababisha kupotea kwa utofauti wa kiutamaduni na kuondoa fursa ya kujifunza na kuchangia katika utajiri huo. Namba 4, umoja na amani. Kulinda asili ya mtu inaweza kusaidia kukuza uelewa, heshima na umoja kati ya tamaduni tofauti. Kuheshimu na kuthamini asili ya mtu kunaweza kusaidia kujenga mahusiano ya amani na kuepuka migogoro ya kitamaduni. Namba 5, kuendeleza maendeleo endelevu. Asili ya mtu ina thamani kubwa katika kukuza maendeleo endelevu na endelevu. Maarifa ya jadi na mifumo ya mazingira inayotokana na asili ya mtu inaweza kutoa ufumbuzi kwa changamoto za kisasa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, uhifadhi wa maliasili na maendeleo ya kijamii. Kulinda asili ya mtu ni muhimu kwa sababu inaheshimu haki za binadamu, inakuza utofauti wa kitamaduni na inachangia amani na maendeleo endelevu. Ni jukumu letu kuheshimu, kulinda na kuthamini asili ya kila mtu na kusaidia kujenga dunia yenye usawa na inayoheshimu utambulisho wa kila mtu. Je, Tukipoteza asili tutapata madhara yepi? Kupoteza asili ya mtu kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa mtu binafsi, jamii na utofauti wa kitamaduni. Hapa kuna baadhi ya madhara ya kupoteza asili ya mtu. Moja, kutokuwa na utambulisho. Asili ya mtu ni sehemu muhimu ya utambulisho wake. Kupoteza asili kunaweza kusababisha mtu kupoteza mizizi yake na kujisikia kutengwa na jamii. Hii inaweza kusababisha hisia za kupotea, kutokuwa na uhakika na upweke. Namba mbili, kupoteza maarifa na ujuzi. Asili ya mtu inahusisha maarifa ya jadi, ujuzi na mifumo ya elimu ambayo imekuwa ikipitishwa kutoka vizazi hadi kizazi. Kupoteza asili kunaweza kusababisha kupotea kwa maarifa muhimu, mazoea ya jadi na ujuzi ambao unaweza kuwa na thamani katika maendeleo ya jamii na kiuchumi. Namba tatu, kutoweka kwa lugha na utamaduni. Asili ya mtu inajumuisha lugha, desturi na utamaduni wake. Kupoteza asili kunaweza kusababisha kutoweka kwa lugha za kipekee, desturi na mila. Hii inaweza kupunguza utofauti wa kiutamaduni na kusababisha kupoteza urithi wa utamaduni na historia. Namba nne, migogoro ya kitamaduni. Kupoteza asili ya mtu kunaweza kusababisha migogoro ya kitamaduni na kijamii. Kutokuelewana, kutengwa na ubaguzi unaweza kutokea wakati tamaduni na maadili ya watu yanapuuzwa na kudharauliwa. Hii inaweza kusababisha mivutano, ghasia na kukosekana kwa amani katika jamii. Namba tano, upotevu wa rasilimali za asili. Asili ya mtu mara nyingi inahusishwa na rasilimali za asili kama ardhi, misitu na vyanzo vya maji. Kupoteza asili kunaweza kusababisha uvamizi wa ardhi, ukataji miti holela na uharibifu wa mazingira. Hii ina athari mbaya kwa mazingira asilia, uhai wa wanyamapori na ustawi wa kijamii na kiuchumi na jamii zinazohusika. Namba sita, upotevu wa utofauti wa kitamaduni. Asili ya mtu ina thamani katika kuendeleza utofauti wa kitamaduni duniani. Kupoteza asili kunaweza kusababisha kupungua kwa utofauti wa kitamaduni na hivyo kupunguza fursa za kujifunza na kubadilishana uzoefu. Asili ya mtu ni sehemu muhimu ya utambulisho wake, ikijumuisha mambo kama kabila, lugha, desturi na historia yake. Kulinda asili ya mtu ni muhimu kwa sababu inahusiana moja kwa moja na haki za binadamu, utofauti wa kitamaduni na amani ya kijamii. Kupoteza asili ya mtu kunaweza kusababisha madhara kama kutokuwa na utambulisho, upotevu wa maarifa muhimu, kutoweka kwa lugha na utamaduni, migogoro ya kitamaduni, upotevu wa rasilimali za asili na upotevu wa utofauti wa kitamaduni. Kuheshimu na kulinda asili ya mtu ni jukumu letu sote. Inahitaji kuheshimu na kuthamini tamaduni na maadili ya watu wengine, kuunga mkono upatikanaji wa elimu na uhifadhi wa maarifa ya jadi, na kukuza usawa, haki na uelewa katika tamaduni tofauti. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kudumisha utofauti wa kitamaduni, kukuza amani na ushirikiano, na kuendeleza maendeleo endelevu na endelevu. Baki kwa kusubscribe Duga TV, mahali ambako ubongo wako unanolewa.